Inabidi tuwe mmoja, mawazo mamoja na nia moja, na umoja ndiyo nguvu. Umoja ndiyo wa vijana na waonya tena wa Kifuliru. SOJEF inagawanyika mara mbili. Mupate akili murudie kuwa kundi moja. Hakuna kundi le tutapendelea kuliko lingine. Tunapenda murudie kuwa kundi moja. Kesho itakuwa mtoke kule mwe Bafuliru ya Luvungi, mtoke kule mwe Bafuliru ya Mangwa, mtoke kule mwe Bafuliru ya Kiliba. Italeta nini? Si ni shida? Inaleta giza. Ubaguzi ni pepo. Ubaguzi ni pepo sawasawa na zinaa. Mtu wa Mungu hawezi kubagua watu. Hapana. Tunapaswa tubaki katika umoja na nguvu za umoja, Muvira na Mfuliru pamoja, na ndio nguvu za kushinda adui kujipenyeza na kuingia hapa kwetu. Mfuate hayo maneno. Kila mara ninayazungumza, mimi nilifikiri kwamba hayana faida, lakini sasa utaona niko na medali hapa. Sasa mnaona hii medali? Usezo hata sa amzata na kiyeko. Atona hiyeko yangi kumalira bashita tutangamenya bili bili. Nanga nimloza kukubwira. Hii maneno ya kuweka watu pamoja na aka ka usalama ambako kalionekana Uvira. Wazungu walisema hapana, ule mtu ni wa muhimu sana. Wazungu wa Fondation Jimmy Carter wakakuja kunivalisha hii medali ya Ambassadeur de la Paix. Sasa niliwauliza, mlinijua namna gani? Sema hapana, sisi kwa sura hatukujui, lakini kwa matendo yako tangu ujana wako na sasa tunajua unayoyafanya Uvira. Kumbe venye tuko tunasema sema kwa kidogo, tuishi sawa gisi tulikuwa mbele, na adui mwenyeko na waza kuya kutuingia hatapata nafasi.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.